Yaamini na kuyafanyia kazi. Hatimaye mwaka mmoja umetimia na umeshuhudia mengi yakizungumzwa. Na tuelekee kule Dodoma ambapo tunaye Juma Kamori, yeye ni afisa fedha mkuu wa benki ya NMB, tukizungumza mwaka mmoja wa Rais Samia madarakani. Juma Kamori, habari za wakati huu?
Salama tu, habari yako mtangazaji?
Salama kabisa. Bila shaka NMB mnacho cha kuzungumza, kwa maana ya kwamba mnajivunia nini katika mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan?
Asante sana. Nichukue nafasi hii kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa Juma Kimori, ni afisa mkuu wa fedha benki ya NMB Tanzania, na nichukue fursa hii kumshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini sana sana pia kumpongeza kwa kutimiza mwaka mmoja katika uongozi wake wa kuongoza nchi yetu ya Tanzania. Na mimi binafsi nampongeza sana kwa mambo makubwa matatu. Moja ni katika kuhakikisha kwamba anaweka mazingira mazuri na jumuishi rafiki ya kibiashara katika nchi yetu. Pili ni kuhakikisha kwamba anaimarisha na anaendeleza mahusiano mazuri baina ya sekta binafsi na sekta ya umma, kwa maana kwamba uchumi wetu ili ujengwe lazima sekta hizi mbili zifanye kazi kwa pamoja. Lakini kama kwenye sekta ya benki, nafikiri kuna mambo ambayo tunajivunia. Kwa mfano, hatua madhubuti ambazo zimechukuliwa kupitia Benki Kuu ya Tanzania ambazo ni za kisera, ambazo zinahakikisha kwamba sekta ya benki ya kibenki inabaki kuwa imara. Sasa kwa katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, kwa hayo ambayo nimeyazungumzia, utaona kwamba sekta ya kibenki imefanikiwa kwa maana kwamba ukuaji wa ukwasi umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana kwenye sekta ya kibenki, mitaji imeongezeka kwa ujumla katika sekta ya kibenki, lakini tumeona mikopo chechefu ikipungua katika sekta ya benki. Lakini katika kipindi hicho pia cha mwaka mmoja tumeona mizania ya benki ikiongezeka kufikia trilioni 38.7, kama trilioni 39. Hii yote inakuonyesha kwamba shughuli za uchumi zinaendelea vizuri. Lakini katika mwaka huu mmoja pia tumeona, ukiangalia mahesabu yaliyofungwa Disemba 2021, utaona kwamba benki ziliongeza faida pia, na ni katika mwaka pekee ambao benki zimeweza kuripoti faida ya shilingi trilioni 1 bila kodi. Sasa hii yote ni ya kuonyesha kwamba kuna jitihada za makusudi kabisa ndani ya mwaka mmoja za kuhakikisha kwamba sekta ya benki inabaki kuwa imara, salama, lakini ni sekta ambayo ina faida. Sasa hii yote hizi faida zote hizi zina umuhimu katika jamii yetu. Kwanza kwenye kodi ambayo serikali inapata hela kwa ajili ya kuendeleza miundombinu. Unaona serikali bado imeendelea kuwekeza sana kwenye miradi mikubwa ya mikakati. Hii yote inahitaji hela. Lakini pia benki kupata faida inaiwezesha hizi benki kuhakikisha kwamba zinasogeza huduma karibu sana kwa wananchi, kwa maana kwamba inaipa hizi benki uwezo wa kuwekeza kwenye teknolojia kuhakikisha kwamba wanasukuma gurudumu la kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata huduma za kifedha. Sasa katika yote haya benki ya NMB nayo haiko nyuma. Benki ya NMB pia imeweza kufanikiwa katika kipindi hiki ambapo benki iliweza kuongeza faida, lakini benki kama benki ambayo inaishi na jamii imekuwa ikishirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba tunawekeza katika kutoa huduma kwa jamii. Kwa mfano kama mwaka jana benki yetu ilitumia zaidi ya bilioni 2 katika kutoa huduma za kiafya na huduma za elimu kwa Watanzania. Lakini pia benki yetu hii katika kupata faida.
Kwa kuhitimisha Juma, kwa kuhitimisha, unanisikia?
Ndio.
Kwa kuhitimisha, muda sio rafiki, bila shaka ulioeleza pia na manufaa sana kwa wananchi.
Ndio.
Sasa wananchi watafsiri vipi ahueni hiyo na agizo la rais mabenki kupunguza riba ili wananchi waweze kujipatia fedha na kuendesha miradi mbalimbali? Kwa kifupi.
Ya, ndugu mtangazaji, ni kweli kama nilivyozungumza awali, jitihada zote ambazo zinachukuliwa na Benki Kuu ya Tanzania zinaelekeza na zinaashiria kwamba kweli kuna haja ya kupunguza. Kwa mfano nilivyosema kwamba kuna ongezeko la ukwasi kwenye soko. Hii yote inawezesha benki kupata hela nyingi ya kuweza kukopesha katika sekta binafsi. Sasa swala la riba ni swala ambalo ukijaribu kuangalia kwa miaka miwili mitatu iliyopita na Ukiangalia hata mwaka jana, kwa mfano nikupe tu mfano mmoja, benki ya NMB mwaka jana iliweza kushusha riba kwa wakulima na sasa hivi inakopesha wakulima kwa riba isiyozidi 10%. Sasa jitihada zote hizi ni katika kuhakikisha kwamba tunawafikia Watanzania kwa mikopo ambayo ni nafuu. Sasa hii asilimia asilimia isiyozidi 10 ni faida na ni fursa kwa Watanzania kuhakikisha kwa
Nikushukuru sana Juma Kamori. Juma Kamori. Nikushukuru sana. Bila shaka tutapata wasaa mwingine wa kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na benki ya NMB na kile ambacho mnakifanya katika kuwasaidia wananchi. Nikushukuru.